Na wewe nao umeanza. Hivi ngoja nataka nikuulize kitu kimoja. Yaani muda wote wewe ni wa kukaa, kuamka, saa hizi unachezea tu simu mume wangu. Sijui hata vocha unapata wapi? Ni nini lakini? Eh? Wewe utafute hata hela.
Kwa hiyo mimi kuchezea simu ni tatizo.
Huu ni muda wa mwanaume ni wa kwenda kunani? Kutafuta pesa, sio kukaa nyumbani. Umekaa tu. Sitakushinda. Ndo.
Wewe ulikuwa unataka nifanyeje?
Sasa shida yangu ni kwamba unisaidie kutafuta.
Labda nasema nifanyeje?
Sio kukaa nyumbani. Mwanaume mzima unatakiwa kutoka na kutafuta. Basi kama umetoka huna kazi, nenda kangaika hangaika, fanya nani, ulete pangala utule.
Kwa kazi unayofanya wewe sio kazi wewe. Haingizi hela hii. Alo mtaji aliokupa ni nani? Mtaji aliokupa ni nani?
Kwa hiyo ulinipa mtaji kunitegemea mimi, si ndio hivyo?
Na wewe kwanza wewe useme mimi nimesirifika tu. Wewe kusirifika sio kwamba labda so labda mimi kufirisika basi ndio unione kwamba wewe unasema maneno yako.
Huko siko, acha mimi niende, acha mimi niende. Aya, sawa nimesahau. Njoo mume wangu nikwambie, njoo. Njoo.
Mbona wakati na hela mimi uko uzungumze maneno haya?
Sasa huko
Okay. Hivi mbona kipindi na hela haya maneno nilikuwa siyasikia. Kipindi na hela.
sawa, ulikuwa na hela. Ndio, ulikuwa na hela, lakini sasa hivi mimi ndio nina pesa. Nimekupa mtaji mara ngapi? Japokuwa unanifokea. Mara ngapi nimekupa mtaji? Nimekupa mara ya kwanza ukasema hela sijui umefanyaje, nimeikamatwa, nimenyang'anywa, hela imeisha. Nikakupa mara ya pili. Hii ni mara ya tatu kweli mume wangu, huoni hata haya? Mbona mimi sijafilisika toka nimeanza biashara? Naendelea kila siku mpaka nakugawia na wewe. Haya, tutafanya lini malengo tuyamalize?
Nini maana ya ndoa?
Kwa hiyo ndoa mimi ndio niwe mtegemezi, si ndio?
Ah, si haki sawa. Jamani, si nyinyi waga mdai haki sawa.
Lakini
Ngoja ngoja, nyinyi waga kawaida mwanamke kaa ndani, mwanaume acha katafute hela. Mkaleta kiherehere. Wewe na sisi tukatafute hela, tukatafute. Sasa umepewa nafasi ya kutafuta hela, unaanza kwa.
sawa, ndio.
Leta hela niingie nikafanya biashara. Leta hiyo hela.
Hela gani nisikilize kwanza, natoka mimi naenda leo hospitali hii hapa. Nimekuachia. Naomba ufanye mihangaiko yote, akili yote, kwa sababu mimi nawahi. Naenda kufuatilia hela ambayo niliyoiacha kule. Miogo hii hapa, ndugu yangu, naomba unipikie vizuri. Usisahau kuweka kitu kinaitwa nazi. Naomba nikute umeniwekea nazi vizuri kabisa. Shemeji yako anakuja kufuturu hapa, kakaangu huyu. Kwa hiyo usilete mambo ya vurugu vurugu. Sio unajifanya unataka kukaa nyumbani. Basi kaa nyumbani upike sasa.
Ngoja kwanza, hebu njoo kwanza. Napika kwa sababu unaonyesha dharau au unapika kwa kukusaidia?
Ah, sio hatuna mtu wa unanisaidia, hatuna mtu wa kubaki hapa nyumbani.
Taacha.
Ah, usiache.
Niache. Ah, basi acha niache, acha niache.
Ah, hebu ngoja, mbona unakuwa hivyo? Hasira za nini?
Yaani wewe ungesema bana mume wangu. Naam. Wewe ni mtaalamu wa kupika.
Ndio.
Hotel management requirement.
Sawa.
Ukasema pika.
Nazi. Usisahau kuweka nazi.
Bwana, unajua mke wangu jana nikwambia, mambo ya kufirisika ni mambo ya kuvumiliana. Mimi mwenyewe sipendi kukaa hapa, lakini haina shida.
Sawa.
Ngoja nitengeneze hapa. Umesema humu kuna mihogo?
Hii miogo, maharage, usisahau kuweka nazi.
Hivi viharage.
Sawa?
Ah, kule shida.
Sasa ndo ninavyokuambia mimi naenda.
Sawa.
Na nakuaminia kwa sababu mambo yote unayajua.
Mimi wewe unanifahamu mambo ya kukarangiza?
Usisahau tu kuniwekea nazi.
Hotel Management Institute.
Weka nazi.
Ngoja nikufanyie vitu.
Ah, sawa, najua mambo yako. Baadaye basi mume wangu.
Sasa nazi niweke huku, niweke huku.
Hey.
Au itakuwa ni kichangizo.
Weka kwenye futari.
Yaani maharage na nazi na nani hii na hivi na nini mihogo inakuwa ni kichangizo.
Weka futari. Yaani vyote changanya na nazi.
Nafanya kichangizo. Na nazi kichangizo.
Umo umo.
Kwesha.
Haya.
Vyai labda vyai.
Utakoroga uji ule pilipili manga nimeacha kwenye kopo pale juu, sukari ipo.
Sawa. Hata kama nani pilipili mbuzi niweke kidogo labda.
Kale ka sio pilipili manga.
Ah, sawa. Ah, pilipili manga. Hivi njoo kidogo pilipili manga ni hii ambayo ya Zanzibar.
Ile pilipili mtama. Mimi sijajua imetoka wapi, lakini nimenunua tu sokoni ikaitwanga iko hapo.
Ah, basi. Haya sawa. Basi haina shida, ngoja nifanye mipango hapa.
Haya. Baadaye basi.
Ah, mambo ya mapishi hapa. Yaani mke wangu bana, mikwara mimi ndo nimempa mtaji huo. Mimi kufirisika sio kwamba kasheshe sasa. Oh ho. Oh ho. Ah, mambo yanakwenda vizuri. Pilipili manga au niweke pilipili kichaa? Pilipili manga waga mwasho wake sio piga kipilipili kichai. Na futuru safi kabisa. Endelee sasa na mapishi. Ngoja nitafute. Ya Rabbi.
Ni muda wa futari. Mama Njere naye kachelewa. Yaani inatakiwa mtu unafutari, unafuturu pale ambapo muda unapostahili. Sio yani unafuturu saa ngapi? Saa 2.
Wasemaje?
Wala shemeji wewe.
Haki ya Mungu.
Ya, salamu alaikum.
Ale kusema.
Uko vizuri?
Karibuni jamani.
Asante sana sana.
Nikasema bana mimi sitaki maneno mengi.
Yani kwa kweli.
Nianze kufanya na maandalizi yakiwa tayari tayari hapa hapa.
Yani
Tayari shemeji.
kwa kweli.
Mke wangu kaa.
Kaka njoo kae hapo.
Haya.
Nikae.
Wewe kaa.
Haya.
Shemeji.
La bila.
Kaa hapa, kaa hapa. Mimi nataka unasikia mke wangu?
Nikae.
Nataka nifanye maandalizi mwenyewe. Leo sitaki masuala mengi.
Sasa kaka sukae hapo, kaka kaa hapo.
Tulia.
Hapa.
Ungekaa kwa huku sasa, yes, kaa mkao namna hii, yes.
Naam. Habari hii unajua bwana. Kupata ufalme wa Mungu unahitaji imani sana.
Sasa sawa.
Bila imani huwezi kupata imani bwana. Dada leo umenifanyia surprise leo.
Nimemwacha shemeji yako hapa anapika.
Anapika shemeji.
Anajua kupika sana.
Ukali wake umepungua siku hizi.
Kapunguza, amekuwa huyo.
Naam.
Sasa hivi kakuwa anachokiona na naona.
Naam. Yaani kwa kweli.
Mambo ya maandalizi.
Alafu leo saumu ilinikamata sana. Yaani bado kidogo tu. Ningesema sasa.
Mama leo namsaidia.
Mambo ya maandalizi, mambo ya maandalizi.
Maji shemeji, maji.
Ngoja kidogo.
Bado kidogo.
Subiri tu. Subiri, subiri, subiri.
Alafu mwaka huu tofauti na miaka yote.
Shemeji yako amebadilika.
Amebadilika.
Subiri, subiri, subiri.
Amebadilika sana.
Piga maji kidogo. Mke wangu njoo kidogo upate maji.
Naam.
Mambo ya kufuturu.
Unajua riziki, kuna riziki aina nyingi. Kuna riziki fantashiru, kuna riziki mankusumu, kuna riziki filimanyati, kuna riziki unapewa huku nakasirika. Naam.
Maji kaka unaloanisha.
Naam.
Ungesuza kidogo mikono.
Na hii ndio lazima. Na mimi
Suza tu mikono, suza, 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 suza.
sikutegemea kama nitafanya sawa.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Naam.
Haya sawa eh?
Riziki.
Riziki. Riziki.
Riziki filimanyati. Riziki filimanyati.
Hata Simba hivyo hivyo, hata Simba. Sio nyati tu.
Lingine lazima unyati. Na shemeji umebadilika sana.
Sasa bwana we.
Yaani unanitia moyo. Hayo ndio maisha yanayotakiwa mke.
Nataka leo ule mapishi yangu usikie mapishi. Pishi pishi kwe.
Dadangu yupo kwa kazi nyingine tu. Sio mambo ya mapishi inatakiwa sisi hata kitabu kimesema sisi ndio wa kushughulikia mambo haya.
Ni mambo unajua.
Weka tu hapa. Na.
Vikombe kwanza. Ngoja usije ngoja nikachukue chupa la chai.
Sawa.
Au ngoja nipakue kabisa eti.
Ungepakua tu.
Pakua tu kwanza.
Pakua tu pole pole bwana.
Mambo laini.
Unajua?
Yana
Tuanze kwanza.
Sawa.
Umesikia bana? Tuanze na mihogo na kichanga au ngoja
Wewe weka tu, changanya changanya tu.
changanya futari.
tuanze na vitu laini kwanza.
Changanya kwa wewe weka vitu, unajua mchanganyiko.
Bwana we. Mambo ya nazi haya. Mihogo tutapakua baadaye. Mihogo baadaye, tuanze na nazi kidogo. Sasa hii kae hapa. Niweke na nani kidogo. Niongeze na maharage hapo hapo na nini.
Hivi unajua umenitia aibu sana wewe. Sasa nini hiki? Hiyo miogo ndio umeenda kufanya hivyo kweli?
Siko vizuri tu hii.
Hayo manini umetuanga tango sasa, hayo manini jamani?
Hii si futari hii, mihogo kidogo na nene.
Kwa hiyo yani ndio mapishi haya.
Alise
Dada, yani umenileta kwa ajili ya kupata riziki.
Unajua umenikwaza sana wewe.
Yaani kweli nimekosa.
Sasa usiwaharibifu umenifanyia mimi jamani.
Sasa wewe miogo ipo chini, miogo ipo chini. Hii nini sasa?
Sinazi.
Alafu ili wewe.
Mimi nimekwambia pika hiyo futari uchanganye miogo pamoja na yale maharage uweke na nazi.
Sasa si nazi hizi hapo, sijaweka nazi hapa. Jamani, sio nazi mke wangu. Au nani, hebu jamani. Eti ndani shemeji, sio nazi. Sio nazi. Sio nazi. Sio nazi.
Kama ungekuwa wazi ungeniambia nikapika mwenyewe.
Sasa sijaweka nazi na wewe umesikia bana.
Hata sasa na nakwambia uweke hivi.
Usifanye unafoka bana. Ukusema niweke nazi.
Leo ndo utakubali kwamba mimi nilisema kwamba huwezi kumuozesha Muha. Kwa sababu Muha na nazi wapi na wapi. Wewe umeambiwa weka nazi, unaweka nazi nzima nzima kweli? Sasa mambo ya ajabu haya. Hii kuweka nazi mapishi ya mapishi. Na ndio maana mimi nilipinga kipindi kile naletwa barua. Anakuwa nani Muha kutoka Kigoma, nikasema hawezi mapishi ya pwani haya. Ai, si aibu hii nini?
Nazi.
Yaani mmenikata steam kabisa. Yaani kwa sababu tuna yaani mimi namheshimu Mungu lakini kwa yeye Sema ishara.
Sasa sikiliza kaka, ndio unaondokaje? Basi subiri hata basi.
Mimi nakula, nabaki nakula nini hapa?
Ah, utakunywa hata chai.
Hebu sema mimi nimefunga miaka.
Kaa basi hata unywe chai kakaangu.
Hiyo funga yenyewe ninafunga namuuliza Mungu kweli nitaingia peponi? Yaani sina uhakika. Alafu leo inafikia hatua kwenye kufuturu mnanikatisha tamaa kweli.
Sikia.
Sasa wewe ulikuwa unafunga uingie peponi. Wewe kweli wewe ataingia, wewe unaweza kuingia peponi wewe.
Unajua umemkwaza.
Wewe kuingia peponi wewe.
Kwa nini siingie peponi?
Acha kuingia peponi.
Watu tunafunga kwa imani, tunaamini kabisa kwamba tunafunga sasa, tuna imani leo tunafunga. Leo unakuja kwenye chakula, yani ushajipanga mtu unajua kabisa hapa ina kafutari, hapa ina nazi kidogo. Unakuja kuweka nazi nzima nzima kweli. Acha kabisa hayo mambo.
Ungepika kwako sasa, kimekuita nini hapa? Kilichokuleta hapa nini?
Huo sio mdomo na wewe naye umekosea.
Acha uroho, kwanza mdomo
Sawa kwa mwezi huu.
Sio acha uroho.
wako.
Wewe mtu
Na wewe
Sawa.
nimekupa maelekezo weka nazi unaenda kuweka nazi nzima maana yake nini?
kimya, acha na wewe kimya sikia. Wewe nenda zako kafuturu wewe na mke wako hujaitwa hapa. Umesikia bana? Kwanza wewe umealikwa na dada yako, sio mimi. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ni mimi hapa.
Kwa hiyo sasa kakangu haruhusiwi kuja hapa, si ndio?
Ngoja kwanza. Yaani unaleta dharau kwa ajili ya wewe baba mwenye nyumba au unaleta dharau kwa sababu baada ya kuambiwa weka nazi?
Alafu ngoja, alafu kitu kingine usiongee sana.
Kwa nini siongee?
Wewe huwezi kufunga kabla hujafanya maandalizi. Nipe kofia yangu. Sikukununulia siku ile pale nani msikitini. Sikukununulia.
Sasa isidharau hii.
Vua koti. Ah, ngoja, Yesu anadharau.
Acha basi. Usimdhalilishe.
Acha.
Yesu anadharau.
Hapana. Kwa nini unamdhalalisha
Yesu anasema
Ngoja kwanza.
kakaangu? Unamdhalalishaje kakaangu wewe?
Mama Njelekela vipi, mbona kelele hapa nyumbani kwako?
Acha tu, yaani nazalilika leo.
Nakwambia unaye ameniletea mimi anakuja kutudhalilisha hapa.
na wewe hakuhusu tembea huko, sio ambea nyinyi wenyewe.
Si shemeji yako tena kupika tena, anang'ania kupika futari kaniwekea nazi nzima
We mama.
Futari na nazi, eti futari na nazi kweli unaweka nzima nzima.
nzima kwenye futari. Ona miogo alivyoniharibia jamani.
Inakuhusu?
Kwa hiyo umechukua, ngoja kwanza.
Kweli?
Eh?
Twende
Amefanyaje? Ameweka nazi?
Kachukua nazi nzima akaweka kwenye miogo na marage, kamaliza kafunika ndo anatupakulia sasa.
Mumeo tulishamzoea sana anakurupuka tu huyu. Yenu haya yanihusu.
hata kile, yani angalia kale kana kudharau wewe. Yaani wewe una mawazo kuliko yule.
Nani?
Wewe una mawazo kuliko.
Unaona kiumbe kimekamilika kile? Unaona kamekamilika kale?
Yaani
Yule ni mtu au nusu mtu yule?
Kaka achana na hizo.
na mimi siondoki hapa. Yesu amechukua vya kwake. Sawa. Wewe unaniita vipi mimi?
Nenda.
Kaka.
Naondoka na cha kwangu na mimi.
Wewe ni kaka, sio mzazi.
Sawa.
Huyu ni wewe ni kaka.
Naenda kuuza sehemu nyingine, hii si biashara. Wewe hii ni
Sasa kaka unaondoka
Sasa
biashara wewe.
vipi?
unanipeleka wapi wewe naye kaka vipi?
Hapa biashara imegoma, unang'ang'ania kuuza utapata hasara.
Sasa wewe kaka una mamlaka gani kumchukua huyu?
Na mara nani alikupigisha goti?
Umekuwa mzazi? Nani kupigisha koti?
Aliyekuozesha nani?
Nani alio mzaa?
Baada ya kuamua baba, alipoamua babangu kufa, si mimi ndo nikawa nimesimamia.
Alio mzaa ni nani?
Ulisi wote nimeachiwa mimi. Baada ya mzazi kuamua kufa.
Kwa hiyo na mimi umelisi. Hebu nitokee mimi hapa.
Wewe. Wewe.
Wewe mume ni kitu kingine nakwambia. Usinivunjie nyumba kaka. Kaka usiniharibie nyumba.
Yaani unaondoka uondoke.
Mimi yangu napenda mwenyewe hivyo hivyo.
Na sasa unaondoka uondoke. Mimi ninatoa sheria kwamba mimi ndo ninahusika, kwamba mimi ndo nilimfungisha ndoa.
Sheria dini inasema hivyo huwezi kutoka kwenye nyumba yangu bwana.
Mwambie huyu.
Achana na baba nani? Tutakula hivyo hivyo.
Si uende. Kwanza nilikuwa nimeshasahau.
Uje unitoe tena kwenye ndoa tena.
Viatu hivi, viatu hivi. Viatu, kumbuka siku ile? Unakumbuka siku ile? Poa.
Ah, sasa na wewe naye uko umeenda bwana unanidhalilisha kakaangu.
Wewe umefunga. Mwache, si dharau.
Acha chukue baba, bwana, acha chukue bwana wewe.
Si dharau.
Baba Njele, mbona unafanya hivyo?
Acha tunende.
Leta mkanda wangu.
Swala la mkate sitoki.
Sasa na wewe naye.
Bana, nipe mkanda. Ngoja, Yesu anadharau.
Bana.
Huyu ni kakaangu.
Anadharau.
Ah, bwana huyu ni kakaangu.
Mimi siwezi kuingia pepo, siwezi kuingia motoni kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu. Haya. Chukua.
Rudisha na kimya.
Unafanya sio vizuri, huyu ni kakaangu na wewe naye.
Nipe na suruali yangu.
Mimi nitaenda nyumbani.
Ndio ujue kila alichokivaa hapo ni vya kwangu vyote alivyovaa. Mimi nilikuwa namsitiri tu. Mimi namsitiri mara ngapi huyu? Nipe suruali yangu.
Yeah.
Wewe ni pumbavu. Nipe suruali yangu.
Lakini Baba Njele unafanya sio vizuri.
Ah, si anadharau.
Huyu ni kakaangu.
Wewe, wewe. Kila kitu cha kwangu pale. Na unaleta mdomo. Vua Bible langu.
Sivui nakwambia na usiniletee nani.
Aliokununulia ni nani?
Hata kama umenunua wewe. Mimi nimekupa mirudishe hela yangu niliyokupa mimi.
Vunja nazi, vunja nazi tufuturu.
Tulo mwenyewe manazi mazima mazima. Unaona natafuta nazi zima zima hivi.
Kelele cha ndio mwa mnapika wenyewe. Hii shughuli ni ya wanawake. Umeng'ang'ania pika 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 pika. Tafute zangu jiwe nijipongeze. Hamna namna. Najifundisha mapishi. Oh, weka nazi, weka nazi, kumbe nazi yenyewe.
Umeniharibia vitu vyangu hapa, si bora ningebaki nikapika mwenyewe kuliko kunifanyia hivi.
Sasa kilichokusababisha usibaki. Si mwanangu ufanye kazi za wanaume. Yaani kazi za wanaume sasa hivi mnafanya nyinyi wanaume tunafanya kazi zenu. Hiyo ndio matokeo.
Basi mdomo basi uishie hapo. Nimechoka pe.
Na ndio uelewe kwamba mwanamke ndio upike futari. Sio unajifanya kazi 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 kazi.
Bwana wewe unanitemea mimi hapa.